Kawaida neno la shetani ndio linakuwaga na nguvu, kwa maana kwamba wale watu wa Israeli wakasikia, wakayapokea yale wale waliosema hatuwezi, wakayabeba haya, wakaanza kupiga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, wakaanza kukataa, wakaanza yani kama vile kulaumu na kumna. Lakini ni watu wachache wasiojua nguvu ya ule ufalme walioko ndani, watu wachache wasiojua nguvu ya yule Mungu aliyewatoa kule Misri, wakaenda kule wakakatisha watu tamaa na kelele zao ambazo walizokuwa wanapiga huko. Wengine wakasema ni afadhali tufe, sijui na nini, si mmetuleta kutuje tufe. Yaani wakaeleza mambo mengi sana, lakini Mungu akanyamaza akawaangalia, ila baadaye akasema kwa sababu mmesema hivi na hakika mtakufa, hamtaingia kwenye ile nchi ya ahadi. Umeona? Kwa sababu wamefanya nini? Si mmesema mtakufa? Mtakufa. Ndio maana nikasema neno lakini msilitumie kwa maana hii. Kwa unaweza ukasema ai, lakini bwana sasa ni kweli pale mahali kweli kuna watu, hata tukianza kazi ya Mungu pale itakuwa vile, lakini hiyo ni sumu katika ufalme ule ambao ulioko ndani yake. Ni sumu kwa sababu inaenda kuvunja nguvu katika ulimwengu wa roho. Na ikivunja nguvu katika ulimwengu wa roho, hata ukafanya kwa bidii kubwa gani katika ulimwengu wa roho ulishashindwa kabla hujaanza. Kuna mtu ananielewa hapo? Katika ulimwengu wa roho ulishashinda kabla hujaanza. Kwa hiyo ukisoma sura ya 14 ndio utaona wanavyopiga makelele, wanapiga kelele kwa sauti zao, wakalia watu hao, wakatoka machozi usiku ule, usiku kucha Israeli wanalia kwa sababu ya taarifa ya watu ambao wasiojua nguvu ya Mungu. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu ama sisi wana wa Mungu tuliookolewa tunapaswa kubeba taarifa njema. Haijalishi hata kama mtu unamwona huyu anakufa, bado taarifa yako inatakiwa iwe njema, ili mradi hajafunga macho. Kwa sababu Mungu bado anaweza akafanya chochote na wakati wote. Na taarifa yako lazima iwe njema kwa sababu pia ya huko anakokwenda, hata kama atafunga macho, kwa maana kama atakufa. Kuna mtu ananielewa? Hata kama itakuwa ni mazingira magumu namna gani, taarifa yako lazima iwe inanena mema na ushindi na sio kushindwa. Kwa sababu hayo unatengeneza mazingira ya kushindwa. Na ukishasema hayo tu, ulimwengu wa roho unapokea, ulimwengu wa shetani. Unajua kabisa huyu jamaa mjinga hajui hata ufalme anaotumikia. Na kwa sababu hajui, hiyo ndio silaha yetu tutakayoitumia sisi kumpiga naye. Kwa hiyo silaha hiyo ya wewe kutokutambua nguvu ya ufalme ulioko ndani yake, ndio hiyo shetani ataitumia kukupiga siku zote kwenye kazi. Na ndio leo unasikia mtu watumishi wa Mungu anasema sasa siku hizi hali ni ngumu, watu wenyewe kwanza hawatoi kanisani, watu wenyewe hawaji kanisani, yaani tunazungumza kushindwa tu kwenye baa. Lakini mimi nasema hivi, hata wakawa watoto wawili tu hao, bado hili ni kanisa.
Amina.
Hata kama mtu mmoja, wote mkaamua mkasema wewe sasa sisi hatutaki tena, sisi tuenda zetu, yule mmoja atakayebaki nitang'ang'ana naye, maana ni ushindi katika ufalme wa Mungu.
Amina.
Hiyo ndio lugha ambaye mwana wa Mungu, mtumishi wa Mungu anatakiwa iseme. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu nautambua ama natambua nguvu ya ule ufalme ambaye nilioko ndani, kwamba ufalme huo unamtafuta mtu, hautafuti watu. Na kabla hujafika kwa watu lazima umpate mtu kwanza. Na Mungu anakuangalia na huyo mtu umembebaje, umefanyaje, ndio akuletee watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaposhindwa kumbeba hata mtu mmoja, wewe mmoja yuko hapo mwenyewe anang'ang'ana, ameamua mwenyewe, Mungu ndo kamleta. Ameamua mwenyewe kwamba mimi nimeamua nitakaa, mimi wala hata siendi. Wewe huku ndani umejaa manunguniko. Umejaa manunguniko kuhusu huyo mtu mmoja. Humuoni huyo mtu mmoja, macho yako kule anatafuta watu. Si unafungua mlango shetani amuibe na huyo. Anamuiba anamchukua na sasa anakuja anamwambia wewe unakaaje kwa mtu hata asiyejua, asiyetambua. Njoo tuende nikakuonyesha mahali utakapoweza kukaa. Anakupeleka kwa kanisa la nabii wa uongo. Anasema njoo kae hapa. Amemchukua na yule mmoja ambaye ungesimama na yule vizuri, Mungu ndio angeona uaminifu wako katika huyo mmoja, akamleta wa pili, akamleta wa tatu, akamleta wa nne na watano, na kanisa likawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kutambua nguvu ya ngome ambayo ulioko inakupasha pia kuangalia hayo ambayo unayoyanena na kusimama na ufalme huo, pia ukitambua kwamba wewe ndio nguvu ya ufalme huo. Tambua kuwa nguvu sio zako. Kama nilivyosema kwamba sisi tunapokea nguvu kutoka kwa Yesu. Tumeipokea ile nguvu kutoka kwa Yesu, ambaye kwa nguvu hiyo ndio sasa tunasimamisha ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ili sasa uweze kuiruhusu nguvu hiyo ya ufalme ambayo uliyopokea iweze kutenda kazi, unatakiwa utambue kwanza kwamba nguvu unaoishi nayo katika wokovu sio ya kwako, kwa sababu uliokolewa kwa neema, sio kwa matendo yako mema. Hatukuwa na wema wowote hata sisi tustahili wokovu. Ndio maana ulilipiwa gharama na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu ulilipiwa gharama, basi twapashwa tuheshimu ule wokovu tuliopokea na kumheshimu yule ambaye aliyelipa hiyo gharama, kwa maana kwa gharama ile akatupatia nguvu ya kuweza kusimama. Haleluya, katika wokovu. La tatu katika hiyo B ni malizie, maana nataka nimalize hiyo, tukija wiki ijayo tuingie kwenye sheria za nguvu. Ni kwamba tambua maagizo ili upate kumiliki. Yaani tambua maagizo yaliyoko ndani ya ngome hiyo ndipo uweze kumiliki. Kwa sababu nguvu ya kumiliki iko ndani ya ngome uliyoko. Yaani unapaswa uitambue nguvu iliyoko ndani ya ngome hiyo ili wewe uweze kumiliki. Biblia inatuambia kwamba sisi ni warithi pamoja na Kristo, kwamba Kristo Yesu ametumilikisha ufalme. Kwa hiyo kama yeye alivyomiliki na sisi ametumilikisha. Na ametumilikisha kwa sababu Mungu alituweka sisi kuwa wamiliki tangu mwanzo. Alimuumba mwanadamu kwa kusudi la kumiliki, kutawala. Ndio akatupa sisi uweza wa kuweza kusimamia nchi ama dunia kama sehemu yetu ya kuishi. Lakini baada ya anguko tukanyang'anywa. Lakini baada ya kunyang'anywa, sasa hivi unatakiwa sasa umerudishwa kwenye ile nafasi, lakini kuna jinsi unatakiwa uishi. Na ndio maana nilisema kama sio Ijumaa sijui lini, ni Ijumaa kama sikosei, nikasema kwamba kabla ya uumbaji, sijui kama nilisema hiyo whatever, lakini niseme tu sasa, kabla ya uumbaji kwanza Yesu Kristo hakuwa amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Sasa hivi tunajua kwamba amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba, lakini kabla ya uumbaji alikuwa hajakaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Na baada ya uumbaji hakukuwa na care of, hakukuwa na katikati, yani kama Mungu alafu sijui Yesu ama Mungu alafu nani alafu kisha mwanadamu. Ilikuwa ni Mungu na mwanadamu, kwa sababu Mungu direct alimuumba mwanadamu na akawa anawasiliana na mwanadamu moja kwa moja kama tunavyoona katika kitabu cha Mwanzo akifanya na Adamu. Lakini sasa baada ya anguko la mwanadamu ndipo Yesu Kristo alipokuja yani yeye alijitoa muhanga. Ni kama vile wewe unaamua kusimama kwa ajili ya mtu fulani aweze kusimama. Kwa hiyo umejitoa muhanga. Na kwa mfano mchungaji anaweza akasema hapa, huyu dada ameokoka, ninakukabidhi John. Wewe ndio umesimama kama Yesu kwake. Yaani natoa mfano huo sasa. Ndio unasimama kama Yesu kwake. Kusimama kwake, kuanguka kwake utaulizwa wewe. Yaani kwamba wewe utakapozembea kutokumfuatilia, kutokujua hali yake, kutokujua na shida gani, sio kujua tu na kurudisha ripoti kwa yeye aliyekutuma. Kwa sababu hilo nalo ni tatizo. Lakini sasa naomba nisiliseme hapa, maana tutakutana nalo kwenye somo la uongozi, kwamba tabia ya watu waliookoka anatumwa. Tumetumwa na Yesu kuwafanya watu wawe mataifa wawe wanafunzi wake. Unaenda unawavua, unasema nao na wanaokoka. Hurudi kwake ukapeleka ripoti kwamba nimempata huyu. Na wafundisha kitu hapo. Nao wale mliowashuhudia, rudisheni ripoti kwa mwenye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Rudisheni ripoti kwa mwenye kazi kupitia ngazi mpaka itakapofika pale. Na kama umepatiwa mtu kamba wewe huyu ndio mfuatilie, wapashwa kurudisha ripoti. Yaani kwa maana maendeleo ya yule mtu kila wiki yanapaswa yajulikane. Kwa sababu akienda jehanamu, I say wewe umebeba huo mzigo. Ni wewe ndio umebeba huo mzigo. Sasa ili kuutua ule mzigo, kama maendeleo yake ni mabaya, rudisha ripoti, peleka ripoti, unakuwa wewe umenawa. Ili sasa aliyekutuma atajua nini kinatakiwa kufanyika ili yule awe vipi. Kwa mfano, imekutwa yule mtu alikuwa ni mlevi, tumeongoza sala ya toba, akaja kanisani siku mbili, mara hatumuoni tena. Nimeenda nikamkuta chakari, watu wamemzunguka hapo nje, ameanguka, hajiwezi. Hiyo ripoti natakiwa kuirudisha. Ukiirudisha ndipo sasa yule aliyekutuma anajua sasa atasimamaje kwa ajili ya huyu na atakutumaje tena kwake, ama ataamua yeye mwenyewe aende. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kukwambia njoo twende. Twende. Sasa hiyo ni gia nyingine sasa mnaenda nayo. Lakini usipokuwa umetoa hiyo ripoti ni shida kwako. Damu hiyo Mungu ataitaka kwenye kichwa chako. Sasa sisi tunatakiwa kutambua maagizo ya ngome hiyo, kwa maana ufalme huo. Yako maagizo mengi sana na sitayataja kwa sababu mengi tunaenda tukiyataja kwenye somo la umiliki na hata kwenye somo la uokovu.
Kwamba kuna sheria ya jinsi ya kuishi ndani ya wokovu ili uweze kutambulika, kwa sababu ili utambulike mahali, wewe lazima utambue mahali hapo, na ndipo utakapoweza kutambulika. Kwa hiyo ili uweze kutambulika hapo na uweze kumiliki, maana yake kwamba ili niweze kumiliki lazima nitambue maagizo ya mahali pale. Sio kwamba kwa sababu umeokoka tu basi utaingia utaweza kuyapokea yale aliyosema. Ziko ahadi nyingi sana hapa, na watu waliookoka wanatembea na hizo ahadi wakipiga kelele barabarani na haitimii. Kwa sababu gani? Wameshindwa kutambua maagizo ambaye angewezesha zile ahadi zikawa hai katika maisha yao. Kwa hiyo ahadi nyingi zinakuwa ni mfu kwa sababu zinahitaji wewe kutambua maagizo ya ndani ya ngome hiyo, maagizo ya ufalme huu. Natakiwa kuishi vipi? Natakiwa kufanya nini? Natakiwa kuenenda vipi? Mengine nitakuja kuyasema labda wakati huo Jumapili ijayo. Ili sasa ukifikia hatua hizo ndipo sasa unaweza ukamiliki ndani ya ufalme huu. Unamiliki nini? Kile ambacho kilikuwa cha kwako kitaanza kuachiliwa kikufikie. Kwa hiyo kuna watu ambao wanashindwa kupokea zile amana, dhamana, baraka, ustawi ambao ni wa kwao, pamoja na kwamba wako ndani ya ufalme, lakini bado wanashindwa kuzipokea. Ni sawasawa na familia ambaye ni mzazi ama wazazi wana watoto, na wewe ukaamua kuwa mkaidi. Mkaidi ni maana umekataa kutambua nini? Maagizo. Kwamba sheria ama hapa maagizo ambayo nimepewa natakiwa niishi hivi. Lakini sasa mimi ndio huyo naomba bwana, mimi naomba wewe ni mtoto bado ni mdogo unasoma, naomba na bado uko chini ya himaya yangu. Mambo ya kunirudia hapa sasa usiku sitaki. Ukitoka shule hata ukitoka kazini, kama unaona umekuwa kapange nyumba yako, ndio ukitaka ulale nje, lakini sio hapa kwangu. Hapa kwangu naomba mwisho saa 4 wewe umesharudi nyumbani, labda kama umechelewa barabarani. Mimi siwezi kuja unaniamsha usiku na kufungulia mlango. Wewe umenizaa, mimi nimekuzaa. Ndio mzazi huyo anazungumza. Kama mimi ndio nimekuzaa, basi heshimu mamlaka. Tambua maagizo haya ambayo nakupa na yale ambayo nimeendelea kukupa kule nyuma. Haya, wewe bado tu sawa mama nimesikia. Ukitoka huyo kirudi kesho saa 6, mbali na kurudi saa 6 umelewa. Mama anakuangalia kwa sababu ya huruma tu ya uzazi, anasema okay, hata nikimfungia nje nitampeleka wapi, ni wa kwangu, namfungulia anaingia ndani. Lakini mtoto wewe unayefanya hivyo, kuna vitu ambavyo mzazi angeweza kukuwazia ama alikuwa labda ameviwaza kwa ajili yako, ameviweka kwa ajili yako, ataanza kufikiri mara mbili. Hivi huyu ndio nimemwandika awe mrithi, huyu si atatesa watoto wenzake wadogo huyu? Hapana. Hata kama nilikuwa nimedhamiria yeye ndio asimamie mirathi, hata simamia mimi nikiondoka. Afadhali nifanye mabadiliko na mapema. Tayari unaipoteza haki yako ambayo ungekuwa umeipata. Kwa sababu gani? Ya kushindwa kutambua maagizo. Kwa hiyo tunaposhindwa kutambua maagizo ya ufalme tulioko ndani yake, tukafikiri kwamba tunaweza tukaishi anyhow, tukafanya vyovyote vile tunavyotaka, ili mradi nasema nimeokoka, na kwa sababu dini yangu ni nzuri, kwa sababu mchungaji wangu ananijua, kwa sababu mchungaji wangu akiwa na shida mimi nampaga hela. Kwa hiyo zile hakuna kitu kitakusindikiza, bali unapaswa utambue maagizo ya ufalme huu kwamba wewe umeokoka, uko chini ya ufalme wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, tumepewa neema ya kukusaidia wewe tukufikishe kule salama, na sisi hatuna mbingu ya kukupeleka, tukufikishe kule salama. Huo ndio wajibu wetu, na tunawajibika na damu zenu Mungu anazitaka juu ya kichwa chetu. Kwa hiyo mkisikia tunapiga kelele, twanawa mikono, twanawa mikono, ili ukiamua wewe kwenda vibaya, haya utaletewa, tutambua uliambiwa, na utaniona siku hiyo nikihubiri na nikisema, na yale maneno magumu utayasikia yakisema siku hiyo. Utamwona mchungaji siku hiyo akisema, lakini utaambua si uliona, si unaona, lakini ulikataa. So unakosa, kuna vitu ambavyo utakuwa umevikosa. Lakini sisi kama wana wa Mungu tunavyoendelea kujifunza ndivyo tunavyoendelea kupokea maagizo. Maagizo ya Mungu tunayapokea kupitia mafundisho, maagizo ya Mungu tunayapokea kupitia kusoma neno lake, maagizo ya Mungu tunayapokea kupitia ushauri tunaopokea kutoka kwa watu. Sasa hivi unaweza ukasikia tu mchungaji anakuambia ukitoka kwenye ibada naomba unione. Huwezi jua Mungu amesema nini na yeye. Umeona? Ama labda kuna kitu ameona juu yako, anapokuita anasema sasa anataka kuna mahali anataka kukatiza usije ulikuwa unaelekea mahali pabaya. Kwa hiyo anasema na wewe na nini? Unapokea nini? Maagizo. Unayatambua yale maagizo kwa kuyatenda sasa, ili uweze kumiliki ndani ya ule ufalme. Kwa hiyo maisha yako yaweze kuwa mazuri katika ufalme huo ukiishi. Kuna siku zote nimekuwa nikiwahubiria na nikiwafundisha nikiwaambia kwamba kuna vitu ambavyo havihitaji hata ufunge na kuomba uvipate. Unatakiwa kutambua maagizo ya hiyo ngome ulioko ndani yake. Ukiyatambua yale maagizo, Ukaishi vizuri sawasawa na maagizo yale, yatakuwa kwako mema. Amen. Tusimame. Yatakuwa kwako mema tu. Na ndio kelele ambazo Mungu alikuwa anapiga nazo na taifa la Israeli siku zote, nawaambia. Na ilikuwa wakifanya vibaya na waingiza kwenye mikono ya wale watesaji. Lakini na sisi ni hivyo hivyo, kwa sababu ili niweze kumiliki lazima nisiwe kwenye mikono ya mtesaji. Na ili nisiwe kwenye mkono wa mtesaji lazima nitambue maagizo. Siku zote wewe weka tu kwenye nini yako, nimekuja kanisani, Bwana amesema na mimi hili neno kuna mahali fulani pamegusa, na kama pamegusa katika maisha yangu naenda kutendea kazi. Hapa tunapoomba unaomba, alafu kisha ukikaa nyumbani unaenda hatua moja zaidi. Kwa sababu hapa tunaomba ni kwa sehemu ndogo. Wewe ukifika zako nyumbani unapitia. Ndio maana mimi napenda sana mnapokuja kanisani muwe na madaftari ya kuandika. Kwa sababu huwezi kubeba kila kitu kwenye kichwa. Unaweza ukatoka hapo ukafika kule ukakutana na mambo mengine, kila kitu kikaondoka kwenye kichwa. Alafu kisha ukajikuta hujui tena. Na hapo ndo shetani atafuta watu wa namna hiyo, anakukamata na kuingiza kwenye kona fulani. Yote yale uliyofundishwa yanaondoka. Unakuwa tena umeshaingizwa kwenye kona na hujui tena utokeje pale. Kwa sababu maarifa yote yameondoka kichwani na hujaandika mahali. Lakini ukiwa nayo kwenye maandishi yatakusaidia. Sio wewe tu, utaweza kumsaidia nayo mtu mwingine baadaye. Mimi nasema hichi ni chakula, na ni chakula kweli. Neno la Mungu ni chakula. Kuna siku utaenda kukaa kuongea na mtu, maana utakapoongea na mtu utakuwa pia na kitu cha kuweza kusema naye, cha kumshuhudia, kwa sababu umeandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Neema yako Yesu yanitosha, neema yako Bwana yanitosha, neema yako Bwana yanitosha, neema yako Bwana yanitosha, neema yako,
Neema yako Bwana yanitosha, neema yako Bwana yanitosha,
neema yako,
neema yako Bwana yanitosha, neema yako Bwana yanitosha,
neema yako Yesu,
neema yako Bwana yanitosha, neema yako Bwana Ukaguse ukiondoa madoa, ukaguse ukitutengeneza, ukaguse ukiondoa kila udhaifu, ukaguse ukiondoa kila uovu, ukaguse ukiondoa kila kunyazi, ukaguse ukiondoa kila uharibifu. Oh, ukaguse, gusa mioyo yetu, gusa mioyo yetu, gusa nafsi zetu, gusa hisia zetu, gusa fahamu zetu, oh, gusa akili zetu, gusa nafsi zetu, gusa nafsi zetu, gusa Baba, palipoparuzika ukapatengeneza, palipoparuzika ukapanyooshe, palipoharibika ukapatengeneze, palipoharibika ukapatengeneze, ukatufanye kuwa wapya, ukatufanye kuwa wapya mbele zako Bwana, tukatembee kwa ujasiri mbele zako, tukakae kwa ujasiri mbele zako, tukaishi kwa ujasiri mbele zako, tukanene kwa ujasiri mbele zako, tukakusifu wewe mbele zako, tukakuinue wewe mbele zako, tukakubariki wewe mbele zako Baba, tukakuinue wewe mbele zako Baba, na ukajulikane wewe kwamba ni Mungu kwetu.
Nitembee, Yesu, wewe ni mwaminifu Bwana, umetenda jema mwaminifu Bwana,
Wacha neema yako ikaonekane katikati yetu siku ya leo, neema yako inayotengeneza, neema yako inayohamisha, neema yako inayotuvusha, neema yako inayotuingiza, neema yako inayotusimamisha.
wewe wewe Bwana.
Wacha ikatende kazi mchana wa leo kwa kila nafsi iliyoko mahali hapa, popote palipoharibika katika nafsi zetu. Bwana Yesu, kaguse kwa mkono wako ulio hodari, wewe mwenyewe ukafinyange kwa upya, wewe mwenyewe ukafinyange nafsi zetu kwa mikono yako Bwana, ukatengeneze nafsi zetu kwa mikono yako Bwana, ukatuinue tena kwa mikono yako Bwana, mahali palipoharibika Bwana ukapatengeneze kwa upya kwa mikono yako Bwana, ukashike nafsi zetu kwa mikono yako Bwana, ukatuhamishe kutoka mahali tulipo tukaingizwa katika utukufu mwingine kwa mikono yako, ukatukalishe mahali hapo sawa sawa na neno lako katika Efeso sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6. Katika neema yako ukatukalishe hapo, katika neema yako tukakuone wewe, katika neema yako ikatutoshe, katika neema yako ukatufanye tena kuwa wapya mbele zako, katika neema yako ukajenga ujasiri ndani yetu, katika neema yako ukatufanye tukafae kuwa vyombo vyenye heshima mbele zako, tukakuheshimishe hapa duniani, ukatufanye Bwana, neema yako ikatuwezeshe kutembea katika njia zako. Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako, maana wewe umetenda. Hakika Bwana umetenda, hakika Bwana unajua mioyo yetu, pale mahali ambapo Bwana umeona kwamba hapafai, Bwana unaweza kutengeneza.
Yes, yes, Lord. Yes,
Na kabidhi mioyo yetu mikononi mwako, na iweka wakfu mikononi mwako Bwana, ukaikague mwenyewe na kutengeneza mwenyewe, maana wewe ndio uliye mfinyanzi, wewe ndio uliyetuumba, wewe ndio uliyetufanya, wewe ndio uliyetutengeneza, nasi twarudi kwako wewe uliye muumbaji, ukatufanye upendavyo, ukatutengeneze upendavyo, tukafae upendavyo, tukawe upendavyo, tukaishi upendavyo, tukatembee upendavyo. Oh Bwana Yesu, ukatusimamishe tena hata siku ile Bwana tukawe na nafasi katika ufalme wako. Hata yule aliyejiona kwamba hafai, yule aliyejiona kwamba hawezi, Bwana ukamwezeshe leo.
yes, Lord.
Umba kitu kipya ndani ya mioyo yetu, umba kitu kipya ndani ya nafsi zetu, umba kitu kipya katika maisha yetu, ili tunapotoka mahali hapa Bwana tukatoke tukiwa na ujasiri wa kuuendea ufalme wako, tukatoke tukiwa na ujasiri wa kusimama katika kazi yako, tukasimame kwa ujasiri kwa jinsi ya kuenenda katika maisha yetu, hata watakapotuona Bwana wakakujue wewe kupitia sisi, na wakaseme kwamba hakika Bwana yupo, hakika wokovu upo, hakika Mungu anabadilisha, hakika Mungu anatenda, maana atayaona yale ambayo Bwana umeyatenda katika maisha yetu. Wacha ukajichukulia utukufu katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Na kabidhi nafsi zote hizi mikononi mwako. Neema yako Bwana ikaachiliwe sasa juu ya kila mmoja. Mpe ushindi katika maisha yake, mpe kushinda dhambi, mpe kushinda kumshinda Mungu wa nguvu ya dhambi imsumbuayo mtu, ili Bwana ukatuweke huru. Maana ulisema tunapokuwa huru Bwana, tunapolijua neno lako Bwana, neno lako ambalo ni kweli inatuweka huru. Umesema nasi kupitia neno lako asubuhi ya leo. Wacha neno lako la leo likatuweke huru na tukawe huru kweli kweli. Kunyanzi lolote, pingamizi lolote Isionekane kutuzuia, maana utatuweka kwenye uzio wako. Tuzungushie uzio wako. Ndani yetu pasipungue sifa, ndani yetu pasipungue ibada, ndani yetu pasipungue neno lako. Kile tutakapopita, kile tutakapokaa, tutakapolala, Bwana neno lako likakae ndani yetu, tukalinene katika moyo, tukaimbe sifa zako katika moyo, tukaabudu katika moyo, na ikafanyika kuwa uzio wa kutulinda katika maisha yetu ya wokovu.
Yes, Lord.
Adui atakapotafuta kutuingia, atakapotafuta kutufuatilia, atakapotafuta kutuangusha, asiweze, asiweze, ateleze katika maombi hayo, ateleze katika sifa hizo, akateleze katika ibada hiyo, na akaanguke chini.
Tunze Bwana kama neema yako ikakae kwetu. Yes, yes. Shindwe katika jina la Yesu. Pote mbali kwa jina la Yesu.
Uweza wako Bwana ukathibitike. Wacha maisha yetu yakawe mfano kule mitaani kwetu, wacha maisha yetu yakawe ushindi katika mitaa yetu, na watu wakakukimbilie wewe, wakakukimbilie wewe kupitia maisha yetu watakapoyaona.
Tunakuheshimu na kuona. Yes, Lord.
Asante Mungu mwenye uweza.
Yes.
Nakabidhi kila nafsi iliyoko mahali hapa mikononi mwako. Naomba Bwana Yesu ukatutunze. Hata wale walioshindwa kufika bado, naomba neema hii ikawafikie na wao. Roho Mtakatifu kaendelee kuwahudumia na kuwafundisha, kuwatengeneza, kuwasimamisha, ukiwaimarisha katika kweli yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, twajiweka wakfu mikononi mwako tukiomba na kuamini. Kanisa sema amen, alafu mshukuru Mungu.
Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya. Shukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe.
Yesu, asante Jehova Mungu Bwana, nakushukuru kwa sababu Bwana wewe ni mwema.
Asante Bwana Yesu.
Asante kwa sababu Bwana umesema kwa ajili yangu.
Asante kwa upendo wako.
Asante kwa sababu Bwana Yesu umetuma neno lako kwa jina la Yesu.
Asante kwa uweza wako. Asante kwa mamlaka yako.
Hakika Bwana
Asante Bwana kwa kutuhudumia.
hakika tumeshukuru.
Wacha neema yako ikanene.
Bwana, ninakushukuru
Ikanene ushindi katika maisha yetu.
ee Bwana
Twajiweka wakfu mikononi mwako kwa kukushukuru wewe Mfalme kwa uweza wako juu ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya uleta watoto wako kuweza kusikia neno lako. Uliandaa chakula kwa ajili yao, nao wamekuja kula mezani pako. Ninaomba yale ambayo uliosema nao yakaumbike kuwa maisha yao ya siku hadi siku, ili maisha yao yakakupendeze wewe. Na waweka wakfu mikononi mwako, tukijikusanya chini ya mkono wako ulio hodari, ukatuhifadhi katika mbawa zako. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.